Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari, bado tupo mkoani Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itapambana na janga la dawa za kulevya kwa dhati bila kumwonea mtu yeyote na kwa kuzingatia misingi na sheria na haki. Akiahirisha mkutano wa sita wa bunge mjini Dodoma, Waziri Mkuu amesema lengo la serikali ni kuwasaidia walioathirika na dawa za kulevya na kuwachukulia hatua kali wale walioathiri kwa maana ya wauzaji na wasambazaji.
Waziri Mkuu amesisitiza masuala kadhaa ikiwemo umuhimu wa uhifadhi wa chakula, bajeti ya kujitegemea na uwajibikaji wa kila mwananchi kulipa kodi.
Mheshimiwa Spika, leo sikusudii kurudia maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana wa sekta ya kilimo, bali kuwaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuwahamasisha wananchi kulima mazao yanayokomaa mapema kwa kutumia mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mengi hapa nchini. Pili, kuwashauri wananchi kutumia vizuri chakula walichonacho na kuwasihi wafanyabiashara wasifiche chakula bali wasaidie kuchukua chakula kutoka kwenye maeneo yenye chakula pungufu, chakula ziada na kusaidia kusafirisha na kuuza kwenye maeneo yenye chakula pungufu. Sekta ya mifugo, upatikanaji na usambazaji wa mbegu bora za mifugo. Mheshimiwa Spika, ili kukabiliana na changamoto ya migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, serikali inahimiza wananchi kuondokana na mazoea ya uchungaji na kujikita zaidi katika ufugaji wa kisasa ambao utawawezesha kuwa na mifugo michache yenye ubora ambayo itawaongezea tija katika uzalishaji wa nyama na maziwa mengi zaidi kwa ng'ombe mmoja. Hivyo, serikali kupitia mashamba mifugo na vituo vya taasisi za serikali vilivyoko katika maeneo mbalimbali nchini kote itaendelea kuhakikisha kuwa mbegu bora za mifugo zinazalishwa kwa ajili ya uhamilishaji na mitamba na midume bora yanayozalishwa kwa wingi na kusambazwa ili kukidhi mahitaji ya wafugaji wetu.
Waziri Mkuu amesema kuna umuhimu wa kulinda viwanda kwa kununua bidhaa za nchini, azma ya serikali ya awamu ya tano kumtumikia kila Mtanzania, na kuongeza kuwa mipango ya maendeleo nchini itafanikiwa kwa kuwa na umoja. Bunge limeahirishwa hadi tarehe 4 mwezi Aprili mwaka huu.